Stahili kuabudiwa Yehova. Hebu nyosha mikono yako juu namna hii. Yuko anayestahili kuabudiwa mahali hapa. Yupo ambaye unahitaji kuinyenyekesha nafsi yako kwake. Hakika wewe ni Mungu. Hakika wewe ni Baba. Fadhili zako ni za milele. Upendo wako unapita mawazo yetu na fikra zetu. Tumekuja tena asubuhi ya leo. Tumekuja Jehova. Tumekuja kunyenyekea mbele zako. Tumekuja kukuabudu Mfalme, Muumba wa mbingu na nchi, wewe unayetuwazia mawazo mema, kutupa tumaini siku zetu zijazo. Pokea sifa, heshima na utukufu kwa ajili ya kila nafsi ambayo umeikusanya mahali hapa ili iweze kuhudhuria mbele zako. E Bwana, jifunue. Mungu jifichae, jifunue. Mungu jifichae, jifunue katikati yetu. Asante Roho Mtakatifu. Tunajua upo katikati yetu kwa ajili ya kutuhudumia sisi. Tunajua unatuwazia mawazo mema hata ukatuleta tena. Tunajua tunaishi kwa kusudi lako, ndio maana tuko hai mpaka leo. Pokea sifa, heshima na utukufu. Ni kwa jina la Yesu Kristo. Wana wa Mungu tuseme amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigeregere. Mungu abariki praise and worship. Mungu abariki sana. Ujumbe wetu tutakaoanza nao mwaka 2026 unasema namna ya kurudisha haki zako zilizofichwa na adui. Mungu alinipa ujumbe huo. Sasa nikana tafakari, inawezekana kabisa kuna haki ambazo tulinyimwa na adui 2025. Na inawezekana sio 2025, inawezekana umenyimwa haki zako muda mrefu. Kwa nini? Kwa sababu adui amezificha. Haki zako zimefichwa. Sasa zinarudije? Mungu anataka kurudisha haki zetu zilizofichwa na adui. Biblia inasema kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Namna ya kurudisha haki zako zilizofichwa na adui. Kama haki zetu hazijafichwa, tumezipata zote, haki zetu zote. Wale wanaohitaji uponyaji wameponywa, wanaohitaji baraka wamebarikiwa, wanaohitaji watoto wote wamepata watoto, wanaohitaji nyumba wote, wanaotaka magari wote tunayo, wanaotaka kila kitu wote tunavyo. Basi hakukuwa na sababu Mungu aseme na sisi maneno haya. Hakukuwa na sababu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kukawa umeachiliwa eneo A, akawa amelishika eneo B. Unaweza kuwa huru kulia, ukawa mfungwa kushoto na mtumwa. Unahitaji kurudishiwa haki zako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunafanyaje? Ndio Mungu sasa atatufundisha. Kitabu cha Esther sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 12. Maandiko haya yanasema hivi. Na kipindi hiki unajua kilikuwa ni kipindi ambacho Hamani alikuwa amekusudia kuwamaliza Wayahudi, na siku hii alikuwa anataka kwenda kuomba kibali, apewe kibali cha kwenda kuanza mchakato wa kuwaharibu Israeli. Siku hiyo, usiku ule wa kuamkia asubuhi ambayo Hamani angeingia kwa mfalme, ndio jambo hili ambalo tunalianza nalo kwenye somo hili lilitokea. Biblia inasema hivi: usiku ule mfalme hakupata usingizi, Akaamuru aletewe kitabu cha maandiko ya taarifa, yani aletewe mafaili. Aletewe mafaili ya watumishi wake wa ikulu, wakubwa mpaka wale wadogo. Nayo yakasomwa mbele ya mfalme. Yani usiku huo hakulala. Subiri ona, ufikiri wewe mfalme alichukua faili la wizara hii, anamaliza, chukua wizara hii, ndio wizara. Alipofika wizara ya ulinzi, ndio sasa tunakuta haya yaliyotokea hapa. Ikaonekana kuwa imeandikwa ya kwamba Mordekai aliwachongea Bigthana na Teresh, wasimamizi wawili wa mfalme, katika hao waliolinda mlango, waliotaka kumtia mikono mfalme Ahasuero. Huyu Bigthana na rafiki yake walikuwa wamepanga kumpindua mfalme. Wanataka wamkamate wammalize. Mfalme akasema, je, ni heshima gani au jaha gani Mordekai alifanyiziwa kwa ajili ya hayo? Watumwa wa mfalme waliomhudumu, makalani wale waliokuwa wanafuatilia mambo ya watu, wakamwambia hakuna alilofanyiziwa. Mfalme akasema, yupo nani behewani? Kawa Hamani alikuwa ameingia katika ua wa nje wa nyumba ya mfalme aseme na mfalme ili kumtundika Mordekai juu ya mti ule aliyomwekea tayari. Naomba tusimame hapo kwanza. Mordekai aliunasa mpango wa walinzi wenzake wa kutaka kumpindua mfalme, kumuua mfalme. Halafu akatoa habari kwenye usalama wa taifa lile. Wale watu wakakamatwa. Lakini kwa sababu waziri mkuu alikuwa ni adui ya Mordekai, akaficha zile taarifa. Kwa hiyo hakupandishwa cheo, hakuongezwa mshahara, alibaki Mordekai kama Mordekai. Kwa hiyo taarifa zake adui yake akazificha. Sikiliza nikufundishe kitu hiki. Unaweza ukawa umeomba maombi mengi toka Januari mpaka Disemba 2026 na miaka mingine uliomba na majibu yalipatikana, lakini adui ameyaficha. Umebaki unagombana na Mungu. Mbingu zinasema tulishampa. Kumbuka maombi ya Danieli. Siku ya kwanza ameanza kuomba, Gabriel alitumwa kuleta ujumbe, kuleta majibu, lakini siku 21 hayakufika. Adui kazuia. Biblia inasema mkuu wa Uajemi, yule roho wa anga akazuia majibu yasiende kwa Daniel. Na mleta habari Gabrieli, mashetani wale wakamniga, wakamshikilia, wakazuia asipate upenyo. Gabrieli anashuhudia, anasema kwamba amekuja kunisaidia Mikaeli mkuu wetu, ndio maana nimechomoka, vinginevyo ilikuwa issue. Bwana Yesu asifiwe. Yako mambo ambayo miaka 5 iliyopita ulitakiwa uwe nayo, lakini hauna leo. Kwa nini? Kwa sababu adui ameficha. Umebaki kama ulivyo hivyo. Na kama usingefichiwa haki zako, usingekuwa hivi, usingekuwa mwenzetu. Ashukuriwe Mungu, leo anataka kusema na wewe, anataka kusema na mimi pia. Anataka kutufundisha namna ya kurudisha haki zetu ambazo mashetani wamezificha.
Sasa unajua mfalme anauliza Mordekai alifanyiwa nini? Anasema hakuna lolote alilofanyiwa. Hakupandishwa cheo, hakupandishwa mshahara, akabaki bodyguard wa kukaa mlangoni tu. Wakati kumbe alipaswa aondolewe apelekwe kwenye eneo lingine, au awe mkuu wa kitengo fulani, asimamie kitengo cha askari fulani. Lakini Hamani adui yake ameficha. Na mbaya sana sasa, taarifa za wafanyakazi wa ikulu hawezi kuweka mahali pengine isipokuwa alificha tu umo umo kwenye mafaili umo umo, kwa sababu huwezi kuliondoa faili la mfanyakazi, kwa sababu lazima taarifa ziwe zinajulikana. Alianza kazi lini, amehamishwa kutoka wapi na wapi, na anastahili nini. Lakini sasa zile taarifa mpaka zitendewe kazi, na ili zitendewe kazi lazima yule msimamizi wa wafanyakazi azitoe, azipitie. Sasa huyo akaficha. Usigombane na Mungu, yuko ambaye ameficha haki zako. Na mimi nitakufundisha mambo machache yatakusaidia. Jumbe unaweza kufundisha leo na kufundisha na Jumapili ijayo nikamaliza. Lakini unisikilize vizuri sana. Basi watumwa wa mfalme wakamwambia, tazama, Hamani yupo amesimama behewani. Mfalme akasema, ingie. Basi Hamani akaingia. Mfalme akamwambia, afanyiziwe nini yule ambaye mfalme apenda kumheshimu? Hamani akasema moyoni mwake, ni nani ambaye mfalme apenda kumheshimu kuliko mimi? Maana yake isipokuwa nafikiri ni mimi, hakuna mwingine tena. Sasa unisikilize, lugha aliyotumia mfalme ndio lugha iliyokuwa fumbo kwa nani? Kwa Hamani. Amezungumza neno mtu ambaye afanyiziwe nini. Hakusema kwamba afanyiziwe nini yule aliyegundua mapinduzi aliyotaka kunipindua. Ingekuwa rahisi sana, angejua nani ni Mordekai. Lakini alisema yule ambaye ninapenda kumheshimu afanyiwe nini? Unajua? Sasa kwenye kuheshimu maana mwenye cheo kikubwa ndiye anafanya nini? Anaheshimika. Kwa hiyo akajua ni nani? Ni mimi. Lakini angesema afanyiziwe nini yule aliyegundua, aliyefichua zile njama za kunipindua, angejua anayetafutwa hapa ni nani? Ni Mordekai. Sasa kwa sababu Hamani ameona ni yeye, sikiliza alivyotengeneza mambo mazuri, alivyotengeneza marupurupu mazuri. Unasikia? Alijipromote vizuri. Anasema hivi, basi Hamani akamwambia mfalme, yule ambaye mfalme apenda kumheshimu, na aletewe mavazi ya kifalume, ndio, ambayo mfalme amezoea kuyavaa, ndio, na farasi ambaye mfalme humpanda mwenyewe. Yaani siku hiyo aonekane kama na yeye ni mfalme. Hakujua hayo anayoyasema yanakwenda kurudisha haki za Mordekai alizokuwa amezificha. Alikuwa anazirudisha mwenyewe haki za Mordekai ambazo alikuwa mwenyewe tena amefanya nini? Amezificha. Na aletewe mavazi ya kifalme ambayo mfalme amezoea kuyavaa na farasi ambaye mfalme humpanda mwenyewe, ambaye ametiwa taji ya kifalme kichwani. Yaani huyo farasi amevalishwa taji ya kifalme. Na yale mavazi na yule farasi akabidhiwe mkononi mmojawapo wa maakida wa mfalme aliyemstahiki. Sasa hapa anawaza kwamba Mordekai ndiye atakayenivalisha, ili makusudi amvike yule ambaye mfalme apenda kumheshimu. Sasa unajua hapa kulikuwa na jambo linafukuta ndani ya moyo wa Hamani, kwa sababu wakati Hamani anaingia ikulu ofisini kwa mfalme, walinzi wote walikuwa na sujudu, lakini Mordekai alikuwa amesimama tu, amekauka kama askari tu, hataki kusujudu.
Kwa hiyo alijua tendo la leo litamfanya Mordekai afanye nini? Asujudu, maana atanivalisha, atafanya kila kitu. Hakujua kwamba kwa wacha Mungu imeandikwa, Mungu huwafanya maadui zetu kuja kusujudu mbele zetu. Na kumrakibisha juu ya farasi, kuipitia njia kuu ya mjini na kupiga mbiu mbele yake, kusema hivyo ndivyo atakavyofanyiziwa mtu yule ambaye mfalme apenda kumheshimu. Yaani huyo akida mstahiki awe anaimba hizo nyimbo, alafu katangulia mbele ya yule farasi. Alafu yeye Hamani amekaa kwenye farasi, alafu yeye huyo huyo anaimba. Basi mfalme akamwambia Hamani, hima, twaa mavazi na farasi kama ulivyosema, ukamfanyizie vivyo hivyo Mordekai Myahudi aketie mlangoni pa mfalme, lisipungue neno lolote katika yote uliyoyasema. Lisipungue neno. Mungu akitaka kulipa na kukurudishia haki mcha Mungu wake, sikiliza nikwambie, huwa akibaki kitu chochote, huwa anarudisha kila. Iko siku Mungu atarudisha haki zako na utakuja kushangaa. Utakuja kushangaa. Usilie, usigombane na Mungu. Yuko adui anayewaza mawazo mabaya juu yako, kinyume na mawazo mazuri ya Mungu juu yako. Yeye ndiye anayeficha vitu ambavyo unavitamani. Yule ndiye anayezuia yale maombi unayoomba. Yule ndiye anayeleta machungu unayopitia kinyume na mawazo ya Mungu. Iko siku haki zako zitarudi. Naweza nikasema ni sasa, majira haya ni majira ya haki zetu kurudi mikononi mwetu tena, baada ya adui kuzificha muda mrefu. Tumegawanyika. Kuna watu wanasema mchungaji anaongea tu, yeye hajui ninakopitia. Na wewe hujui ninakopitia pia, lakini mimi nasema itakuwa. Kwani mimi najua unajua ninakopitia? Na mimi sijui. Kwa hiyo hatujui tunakopitia wote, hatujuani. Anayejua na yeye. Lakini nasema hivi, adui atarudisha. Ndipo Hamani alipoyatwaa mavazi na farasi akamvika Mordekai yale mavazi, akamrakibisha juu ya farasi, yani akamtenga, anatumia akamrakibisha, yani akamtenga, akamketisha, yani juu ya farasi kuipitia njia kuu ya mjini, akapiga mbiu mbele yake. Hivyo ndivyo atakavyofanyiziwa mtu yule ambaye mfalme apenda kumheshimu. Hivyo ndivyo atakavyofanyiziwa mtu yule ambaye mfalme apenda kumheshimu. Kisha Mordekai akarudi kwenye mlango wa mfalme, bali Hamani akaenda mbio nyumbani mwake mwenye msiba na kichwa chake kimefunikwa. Unajua hakupanda hata gari. Hamani alikimbia. Anasema, waziri mkuu anakimbia mitaani, anarudi nyumbani. Sijui kama alivaa na viatu, sijui alikuwa peko, lakini alikimbia. Tuchukue hiyo tu. Biblia inasema alienda mbio. Waziri mkuu anakimbia anarudi nyumbani kwa mke wake Zeresh. Mordekai akarudi kwenye ulinzi. Sikiliza nikwambie, shika hiyo point. Pamoja na kwamba Mordekai aliinuliwa, pamoja na kwamba Mordekai aliheshimiwa na mfalme, lakini hakutoka kwenye nafasi yake. Kitu cha kwanza ndio hicho. Mungu atakaporudisha, Mungu atakapokuheshimisha, Mungu atakapokuinua tena, usiondoke kwenye nafasi. Usibadilike. Kwa sababu badiliko lolote lile ambalo litakuwa linakutenga na Mungu litampa adui tena nafasi kuchukua vile ambavyo alikuwa amerudisha. Mordekai alienda kwenye ulinzi wake, hakuacha kulinda.
Na mahali Mungu amekupa nafasi, na Mungu atakapokuwa amekurejeshea madai yako ya haki zako, usiondoke kwenye hiyo nafasi. Chunga nafasi yako. Biblia inasema kisha Mordekai akarudi kwenye mlango wa mfalme, bali Hamani akaenda mbio nyumbani kwake mwenye msiba na kichwa chake kimefunikwa. Ukisoma habari hii, alikwenda kuwaelezea rafiki zake na mke wake, akamwambia huyo ndugu kama ni Myahudi, kama ni uzao wa Wayahudi, umeanza kusujudu leo, utasujudu tu kwenye maisha yako yote. Yeremia sura ya 30 mstari wa 16 mpaka ule wa 20. Nataka nikuonyesha habari nyingine hapa, mwanzo wa ujumbe wetu huu, tujifunze kitu hiki. Mstari wa 16, neno la Mungu linasema, basi watu wote wakulao wataliwa. Hawa watu walikuwa kwanza wanaliwa. Kuna dhuluma ilikuwa inafanyika. Ndio maana Mungu anasema basi watu wote wakulao wataliwa. Maana yake kuna watu walikuwa na mla Israeli. Na adui zako wote watakwenda kufungwa, kila mmoja wao, na hao waliokuteka nyara watatekwa. Maana yake kuna watu walikuwa wametekwa. Anasema wale waliokuteka nao watatekwa. Alafu anaendelea anasema hivi, na wote waliokuwinda nitawafanya kuwa mawindo. Mungu anakwenda kubadilisha mambo tofauti na yalivyokuwa mwanzo. Maana nitakurudishia afya yako, nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana. Anaposema nitakurudishia, maana yake nini? Hii ilikuwa ni haki ya mtu kuwa na afya njema, lakini adui kafanya uharibifu juu ya afya ya huyu mtu. Anasema haukuwa hivi mwanzo. Hiki kilichotokea leo, una udhaifu katika mwili, ni jambo ambalo adui amelifanya. Wale waliokuteka, wale waliokuonea ndio wamefanya haya. Asema nitakurudishia afya. Maana yake ni haki yake, lakini adui alikuwa amemnyang'anya alafu akaificha. Kwenye mwili wa huyu mtu utakuwa uonekane uzima na afya njema, inaonekana magonjwa ambayo si uumbaji wa Mungu. Sema nitakurudishia. Sikukuumba uumwe, sikukuumba uwe dhaifu, nitakurudishia mpango ule ambao niliuumba mimi kwa ajili yako. Kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa, wakisema ni Sayuni ambao hapana mtu autakae. Bwana asema hivi, tazama, nitarudisha tena hema za Yakobo zilizohamishwa na kuyahurumia makao yake, nao mji huo utajengwa juu ya magofu yake wenyewe, nalo jumba litakaliwa kama lilivyokuwa desturi yake. Tena kwao itasikiwa shukrani na sauti yao wachangamkao. Maana yake kulikuwa na huzuni, kulikuwa na maumivu. Anasema nitarudisha tena shangwe na shukrani. Ilikuwa imechukuliwa na adui. Haukuwa mpango hao watu wawe wanalia, wawe na huzuni, wawe na maombolezo. Ni mpango wa adui ndio uliofanya hicho kitu, lakini haki yao ilikuwa ni shukrani na shangwe mbele za Mungu. Anasema nitarudisha. Inawezekana huna furaha nyumbani, na hiyo hali imesababishwa na watu fulani ambao wameingilia kati maisha yako, wameingilia mpango wa Mungu kwenye maisha yako, iwe afya, wengine ndoa, wengine maisha ya kawaida. Mungu anasema hivi, anaweza kurudisha. Nami nitawazidisha wala hawatakuwa wachache tena, nitawatukuza wala hawatakuwa wanyonge. Mstari wa mwisho wa 20, watoto wao nao watakuwa kama zamani. Yaani itarudi ile hali ya kwanza ya mpango wa Mungu kwenye maisha. Na kusanyiko lao litathibitika mbele zangu. Yaani wataanza kwenda kuabudu, nami nitawaadhibu wote wawaoneao. Glory to God. Nitawaadhibu wote wawaoneao. Atawaadhibu wote wakuoneao, kwa sababu ni majira ya kurudishiwa haki yako. Sasa nataka nikupe kanuni, unarudishaje? Hakuna maisha ya kiroho yasiyokuwa na kanuni. Kanuni ndio huwa mpango unaobeba mpango wa Mungu. Maisha ya kiroho yamejengwa katika mfumo wa kanuni. Ukiyaishi nje ya kanuni, ukaenda kinyume na kanuni, utafikiri Mungu alishahama miaka mingi au hayupo, lakini yupo. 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 Kanuni ya kwanza, lazima uwe una uhakika na kile unachodai kwamba ni haki yako. Una haki nacho. Kama huna haki nacho, huwezi kurudishiwa. Na kwa nini mtu anaweza kuwa hana haki na kitu fulani? Anaweza kuwa hana haki na kitu fulani kwa sababu yeye mwenyewe amempa nafasi adui akawa na haki juu ya hicho kitu. Unaweza ukawa una shida ya afya, unaumwa, unaomba, majibu hayapatikani, lakini kumbe mlango wa kufanya adui awe na mamlaka juu ya afya yako, wewe mwenyewe ndio unayeufungua. Kuna maisha, kuna kitu unakifanya kinamruhusu adui, hawezi kurudisha. Hata uombe machozi ya damu, hairudi. Hakikisha unapokwenda mbele za Mungu kudai haki iliyofichwa na adui, hakikisha kwenye hicho unachokidai una uhakika ni haki yako, una haki na hicho kitu, hujapoteza uhalali wa haki juu ya hicho kitu. Na unajua tunaposema haki haina maana kwamba haki unaweza ukachukua mwenyewe kama wewe. Hakuna haki inayopatikana bila kuwepo mtoa haki. Na shetani anamjua vizuri mtu ambaye hana uhusiano mzuri na mtoa haki. Kwa sababu shetani pia anajua mwenye haki na asiye haki. Si unaelewa eh? Narudia. Hakuna haki inayopatikana bila kuwepo anayetoa hiyo nini? Hiyo haki. Sasa shetani anamjua mtu ambaye ana uhusiano mzuri na huyo mtoa haki, na anamjua asiyekuwa na uhusiano mzuri na huyo mtoa haki. Shetani anajua mwenye haki juu ya kitu fulani na asiye na haki na kitu fulani. Ngoja nikwambie kitu. Unaweza ukadai haki na Mungu akakupa, akakurudishia, adui akaachia vikaja kwako. Lakini ngoja nikwambie kitu, katika kuenda na hicho ambacho Bwana amekurudishia, ukajichanganya, ukaenda kinyume na kanuni za maisha yako wewe, uhusiano wako na mtoa haki ukiharibika, adui anakifuata, anakuja kufanya nini? Anakuja kuchukua. Kwa sababu maisha ya kiroho ni mfumo ambao unatembea na kanuni. Sijui kama mnanielewa. Mnanielewa watu wa Mungu? Na mimi naongea lugha rahisi. Na mimi naongea lugha rahisi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hakikisha hicho unachodai ni una uhakika ni haki yako, una haki na hicho kitu. Lakini hapo hapo lazima ujue yupo ambaye atakupa hiyo haki. Na labda niseme Mungu ndiye mtoa haki. Sasa shetani anajua uhusiano wetu na Mungu. Tunapokwenda, Baba naomba haki, naomba Mungu, shetani rudisha. Shetani anageuka, anaangalia huyo ambaye anapaswa akupe haki. Unajua Mtunga Mithali, nakumbuka kuna neno linasema hivi, mwanangu, uwe na hekima na kunifurahisha moyo wangu, ili nipate kumjibu anilaumuye. Unasikia?
Ili nipate kumjibu anayefanya nini? Anayenilaumu. Iko hivi, kama una mtoto mtukutu anachukua mayai ya watu na kunyonga vifaranga vya watu, alafu wakimkamata wanamkamata hana kitu, wanamleta, utamtetea, si ndio? Mimi mwanangu hamna kitu. Yaani mwanangu hana tabia hiyo kabisa, hana kabisa tabia. Sasa siku moja akachukua manata akapiga jogoo wa mtu, alafu wanamkamata anakuja na jogoo wanaleta, haya sasa mwanao tunataka kumpiga na mawe, unasemaje? Utasemaje? Ulikuwa unasema sio mwizi, haya manati haya na jogoo huyu, unafanyaje? Huna cha kumtetea. Ndio Biblia inasema, mwanangu, uwe na hekima na kunifurahisha moyo wangu, nipate kumjibu anilaumuye. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo uwe na unajua kwamba yupo mtoa haki ambaye atasimama kati yako wewe na adui ili kukurudishia haki yako. Sasa unajua shetani anajua vizuri mtu ambaye ana uhusiano mzuri na mtoa haki na mtu ambaye hana uhusiano mzuri na mtoa haki. Kwa hiyo utadai leta haki yangu, anakuangalia tu. Toka kwa jina la Yesu, anasema ngoja tulale. Ushindwe, anasema nenda huko ukawaambie wengine, sio sisi. Wakiona huelewi wanakukamata, wanakutoa nguo kama wana waskewa, afu unachomoka unakimbia, huna nguo, huna haki. Kumbukumbu ya Torati sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Sikiliza anachokizungumza hapa. Sikiza e Israeli, hivi leo unataka kuvuka Yordani uingie kwa kuwamiliki mataifa yaliyo makubwa na yenye nguvu kukupita wewe, miji mikubwa iliyojengwa kuta hata mbinguni, watu wakubwa warefu, wana wa Anaki uwajuao uliokuwa ukisikia wakitajwa hivi, ni nani awezaye kusimama mbele ya wana wa Anaki? Yani anawaambia mnakwenda kukutana na hao, ndio akina Goliath hao. Ulikuwa unawasikia tu, sasa unakwenda kukutana nao, unakwenda. Basi jua siku hii ya leo kuwa Bwana Mungu wako ndiye atanguliaye kuvuka mbele yako kama moto uteketezao. Atawaangamiza tena atawaangusha mbele yako, ndivyo utakavyowafukuza kuwapoteza upesi, kama alivyokuambia Bwana. Yaani sio wewe, lazima Mungu akutangulie awe mbele. Anasema huyo ndiye anaweza kupambana na Anaki, anaweza kupambana na Wanefili. Wewe huwezi mwenyewe. Anasema yeye ndiye atakaye kutangulia mbele akawaangushe, maana wao ni wakubwa, wana nguvu kuliko wewe. Kwa nguvu zako huwezi. Kwa hiyo unahitaji basi, ili upate haki ya kumiliki Kanani, unahitaji Bwana kutangulie. Kinyume cha hapo hauwezi kupata. Swali linakuja sasa kwenye uhusiano huyu ambaye anatakiwa kukutangulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikwambie sasa, anawaambia hivi: usiseme moyoni mwako Bwana Mungu wako atakapokwisha kuwasukumia nje mbele yako, ukasema ni kwa haki yangu alivyonitia Bwana niimiliki nchi hii, kwani ni kwa ajili ya uovu wa mataifa haya Bwana amewafukuza nje mbele yako. Anasema mnakwenda kumiliki nyinyi kwa sababu ya wale waliokuwa na miliki wametenda maovu. Kwa lugha nyingine amesema sehemu zingine kwamba ile nchi imewatapika waliokuwa wanakaa mwanzo. Msiinajisi nchi na nyinyi isije ikawatapika kama ilivyotapika taifa lile. Haleluya. Tena apate kuliweka imara hilo neno Bwana alilowaapia baba zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Basi jua ya kuwa Bwana Mungu wako hakupi nchi hii nzuri uimiliki kwa ajili ya haki yako, kwa maana u taifa lenye shingo ngumu. Ni rehema za Mungu anawaambia hawa watu. Lakini haya mambo anayowazungumza anawatahadharisha kwamba nyinyi kinachowafanya ni wamilikisho hiyo nchi, kwanza kuna agano kati ya mimi na baba yenu.
Lakini jambo la pili, wale waliokuwa wanakaa na kumiliki hiyo nchi wametenda maovu. Uovu wao umewapotezea nchi, ninawatoa na wapa ninyi. Tahadhari ya haya maneno ni kwamba na nyinyi mnapokwenda, si kwa sababu ya haki yenu tu, mnapokwenda muwe makini, kwa sababu kama ambavyo hawa wameondolewa, na nyinyi mnaweza mkafanya nini? Mkaondolewa. Kwa hiyo usiseme kwa nguvu zangu, no, kuwa mnyenyekevu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyakati ya Pili sura ya 6, ngoja nikuonyeshe kitu kingine. Mstari wa 23. Basi usikie mbinguni, maombi ya Sulemani, ukatende ukawahukumu watumwa wako, ukimlipiza mwovu, kumpatilizia njia yake kichwani, ukamfanyie haki mwenye haki, ukimjalia kwa kadiri ya haki yake. Yaani nikasema hakikisha hicho unachokidai una haki na hicho kitu. Haya maandiko sasa yanasema kumpatiliza njia yake kichwani huyu asiye haki, ukamfanyie haki mwenye haki, ukimjalia kwa kadiri ya haki yake. Sasa pia hapa lazima uwe na uhusiano mzuri. Angalia uhusiano mzuri, uwe na uhusiano unaoeleweka machoni kwa Mungu na upate kibali cha Mungu, ili yeye ukidai haki asimame kinyume na adui, arudishe haki zako. Hiyo ni kanuni ya kwanza. Nazungumza kanuni ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyakati ya Pili sura ya 26, ngoja tuone mtu mmoja hivi ambaye hakujali hiki kitu ambacho nakizungumza. Mstari wa 14 inazungumza juu ya mfalme mmoja Uzia. Biblia inasema hivi, Uzia akawafanyizia jeshi lote ngao na mikuki na chapeo na deraya za madini na nyuta na mawe ya kupiga kwa teo. Akafanya kati ya Yerusalemu mitambo ya vita. Yaani ulikuwa huwezi kuingia, vikifyatuka mnakwisha. Iliyobuniwa na watu wa stadi, iwekwe juu ya minara na juu ya buruji, ili kutupa mishale na mawe makubwa. Jina lake likaenea mbali sana, kwa kuwa alisaidiwa mno ajabu, hata akapata nguvu. Yaani Mungu alimsaidia. Lakini alipokuwa na nguvu, moyo wake ulitukuka, hata akafanya maovu, akamwasi Bwana Mungu wake. Kwani aliingia hekaluni mwa Bwana ili afukize uvumba juu ya madhabahu ya kufukizia. Azaria kuhani akaingia nyuma yake, na pamoja naye makuhani 80 wa Bwana mashujaa. Wakamzuia Uzia mfalme wakimwambia, si haki yako Uzia kumfukizia Bwana uvumba, ila ni haki ya makuhani wana wa Haruni waliofanywa wakfu ili wafukize uvumba toka katika patakatifu, kwa kuwa umekosa, wala haitakuwa kwa heshima yako kutoka kwa Bwana Mungu. Wanamwambia si haki yako. Sasa unajua amefanikiwa sasa, unajua ameinuka sasa. Kwa hiyo nafasi ya makuhani anafikiri nayo ni nafasi ya nani? Ni ya kwake. Wanamwambia si haki yako. Nimesema hivi, hakikisha unachotaka Mungu akirudishe, akitoe kwenye mikono ya adui, hakikisha ni nini? Ni haki yako. Lakini pia patana na mtoa haki. Huyu Uzia alikuwa vizuri na akafanikiwa. Biblia inasema Mungu akamsaidia sana, akapata nguvu. Lakini alipopata nguvu akafikiri atafanya vyote yeye, hata ambavyo si haki yake. Akaenda na sadaka kwenda hekaluni, kwenda madhabahuni, patakatifu patakatifu, kwenda kutoa. Biblia inasema makuhani 80 mashujaa wenye nguvu wakasimama kumzuia, wakasema si haki yako, kwa hili usifanye. Waache makuhani waende mbele za Mungu wakuombee kwa Mungu. Wewe kaa kama mfalme, kwa sababu umepakwa mafuta ya nini? Ya kifalme. Wewe ni mfalme, si haki yako tena kwenda ukatoa na sadaka, ukasimama madhabahuni na kuombea watu.
Nafikiri alisikia. Kwanza alichofanya akakasirika. Biblia inasema hivi, akaghadhibika Uzia, naye alikuwa na chetezo mkononi cha kufukizia uvumba, naye hapo alipowaghadhibikia makuhani, yani amewakasirikia makuhani. Na mimi huwa nawaambia, hebu usikasirikie watu wa Mungu, usijaribu. Kama kuna kitu huwa najizuia mimi, nikijua huyu ni mtu ana Mungu, huwa najizuia sana kuwaza mawazo mabaya juu yake na kumkasirikia. Huwa najizuia. Si kwamba hayaji mawazo mabaya, na mimi si mwanadamu, lakini unajua hapa kuna mahali nakwenda chaka, wanasema hapa napotea, hapa napoteza direction. Ndio maana unaweza akanifanyia kitu nikaumia mtu, lakini bado nina amani naye na ninampenda. Najua. Sasa huyu mfalme yeye akaghadhibika. Naye Biblia inasema alikuwa anachezea, lakini amewachukia hao makuhani. Alipowaghadhibikia makuhani, ukamtokea ukoma katika paji la uso wake mbele ya makuhani nyumbani mwa Bwana, karibu na madhabahu ya kufukizia. Azaria kuhani mkuu na makuhani wote wakamtazama, na angalia, alikuwa na ukoma pajini mwake, yani usoni hapa. Wakamtoa humo upesi, hata na yeye mwenyewe akafanya haraka kutoka, kwa sababu Bwana amempiga. Yani akakosa na yeye ujasiri. Badala ya kuwa na hasira na kiburi cha ufalme kimeyeyuka. Biblia inasema na yeye walipomshika mkono toka, na yeye akakimbia haraka akatoka. Lakini yasingempata kama asingetumia mamlaka kwenye eneo ambalo si haki yake. Tunapokwenda kuwa na madai yoyote yoyote unayokwenda kudai na unajua una haki na hiyo kitu, hakikisha kwanza unaweka hiyo ni haki yako, hujampa nafasi ibilisi ya kumiliki na kutawala. Hizo ndizo sababu huwa zinampa nguvu ibilisi. Hakikisha unaondoa kila kitu ambacho kingempa ibilisi nguvu. Lakini jambo la pili, upatane na mhukumu wa haki. Nenda na yeye vizuri, patana na yeye, fanya matengenezo na Mungu mtoa haki, ili ukienda kudai Mungu ndiye asimame akupe haki yako. Nabii Isaya alitoa unabii mzuri akasema hivi. Kwanza alisema amenichosha kwa dhambi zenu. Naona. Akamwambia mimi ndiye nayekusamehe dhambi zako. Akasema hivi, eleza mambo yako upate kupewa nini? Haki yako. Sio kwamba unaeleza kwa mtoa haki, yeye ndiye anayekupa zile haki. Lakini hapo hapo una uhakika kwamba neno la Mungu linasema hii ni haki yangu hii, na mimi nina haki kwa sababu sina kitu cha kufanya adui awe na nguvu ya kushikilia hiki kitu changu. Sikiliza nikwambie kitu. Mordekai hakwenda kudai faili, hakuandamana dai faili. Alikuwa amenyamaza, amekaa kwenye zamu yake, lakini akiutafuta uso wa Mungu. Wakati Hamani anakwenda ili kumuomba mfalme amtundikwe Mordekai, ndipo sasa Mungu anasema, mfalme huyu usilale, yuko mtu wangu ambaye amesimama vizuri kwenye nafasi, amekaa vizuri kwenye zamu ya kukulinda wewe, lakini pamoja na ulinzi bado yuko vizuri na mimi. Angalia faili lake limefichwa, usilale mpaka taarifa zake uzipate vizuri, aweze kupewa haki. Yaani hapo Mordekai wala hajui. Mordekai yeye alikuwa anajua kusimama vizuri na Mungu basi. Bwana Yesu asifiwe. Wala hakujua kama mfalme leo kakesha. Yeye alikuwa getini kule analinda, lakini mfalme amekosa usingizi, amewaamsha wafanyakazi makalani wote na makatibu wakuu wa rais wako pale, anawaambia sasa nataka taarifa za wafanyakazi. Linakuja faili, linakuja faili. Lilipofika la Mordekai wakaeleza, wakasema huyu tarehe fulani aligundua njama za kutaka kukupiga mfalme na kukupindua, kutaka kukuua. Huyu anaitwa Mordekai. Likawekwa, anasema hebu leta hilo faili. Kwani alifanyiwa nini huyu? Alifanya jambo kubwa sana. Hamna alichofanyiwa chochote. Na wakati huo sasa kumepambazuka.
Yaani kuanzia asubuhi, usiku amekesha mpaka asubuhi. Wakati faili la Mordekai linafika, ndipo na Hamani naye anafanya nini? Anatokea, kumekucha. Ukipata connection ya Mungu utaenjoy. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona, yani wakati faili la Mordekai liko kwenye meza ya mfalme pale, naye Hamani kule ndo anafanya nini? Ndio anaingia sasa. Anasema alifanyiwa nini huyu? Akasema hajafanyiwa chochote huyu. Akasema okay, nani yuko hapo nje? Akasema Hamani ndio yuko anaingia hapo. Mwambie hima aingie. Aliyeficha hakuulizwa nani kaficha ile faili. Alimwambia mimi kuna mtu nataka huwa ninamheshimu. Sasa nataka niambie nimfanyie nini? Anasema huyo avalishwe mavazi ya kifalme, na yule farasi wa kifalme avalishwe taji ya kifalme. Alafu sasa huyo mstahiki, yani huyo mlinzi mwenye heshima mstahiki, ndiye ambebe, amtenge vizuri kwenye farasi, amvalishe vizuri. Mordekai hana habari, unajua. Yeye kamlingana Mungu wake tu katulia, wala hajanungunika, wala hajakaa kusema mimi nimefanya hiki, lakini hawajajali tu. Unajua kanisa watu wengine wanungunikaje, eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Hey. Ukimpa mchungaji soda basi unajua hata hawatujali, tunawapa na soda. Angalia hata nikimwambia tukutane hapo nyumbani hanipi, lakini soda zangu anakunywa. Yeah. Mordekai hapana. Alikuwa anakaa pale getini, ukija wakina Hamani anawafungulia, wanaingia, anabaki pale. Lakini amenyimwa haki zake. Akasema Mungu mtoa haki ndiye anayejua haki zangu. Iko siku atazirudisha. Iko siku nitarudishiwa haki zangu. Na imefika hiyo siku sasa, na alikuwa kwenye zamu. Kumbuka sasa, Mordekai alikuwa kwenye zamu. Si huwa kuna shift, eh? Lakini siku hiyo hiyo shift alikuwa kwenye zamu, najua. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ametengeneza mipango yote imekaa sawa kwa ajili ya mtu wa Mungu kurudishiwa haki zake. Imepangiliwa mipango vizuri, hakuna cha kusema meneja hata kuwepo. No, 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 no. Kila mtu yuko pale. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua amekaa pale, anasema nani yuko hapa? Anasema Hamani naye ndo kaingia. Mordekai kamfungulia, Hamani kaingia. Anasema Mordekai yuko hapo. Anasema hima aingie ndani. Anambia tumfanyie, sema tumheshimishe huyu, tumvalishe mavazi. Okay, anasema nenda kamfanyie hivyo. Wewe mwenyewe kamfanyie hivyo Mordekai, lisipungue neno lolote. Hapo anasema tutaimba na njiani hivyo hivyo ukaimbe. Sema hivi ndivyo anavyopaswa kufanyiwa yule mfalme apenda kumheshimu. Hivyo hivyo mpaka mwende na mrudi. Alivyorudi kafunga farasi, sijui kama alivua na yale mavazi vizuri sijui, akamfunga farasi mahali pake, sijui kama alitoa na taji kuipeleka kwenye mahali anapokaa. Alivyomaliza kama alivyofanya, alifanya haraka haraka, alivyomaliza mbio na nyumbani. Akimbie aende nyumbani, haki za Mordekai zimefanya nini? Zimerudi. Sasa mimi nashangaa. Unajua Hamani alisahau hata ule mti aliyokuwa ameutengeneza kwa ajili ya Ay, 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 ay. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku hiyo hakusema kwamba nilikuwa nimekuja tena huyu mnasema tumemvalisha na mavazi ya kifalme, nilikuwa nimekuja tumtundike. Nafikiri ilikuwa ipo tena hiyo. Mungu akikuinua, haki zako zikarudi, heshima huwa inarudi. Ndio maana waimba Zaburi anasema nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Heshima huwa inarudi. Bwana Yesu asifiwe. Uzia mfalme akawa na ukoma hata siku ya kufa kwake, akakaa katika nyumba ya pekee, amepoteza unajua na ufalume tena, kwa kuwa ni mwenye ukoma, maana alitengwa na nyumba ya Bwana, na Yotham mwanawe alikuwa juu ya nyumba ya mfalme, akawahukumu watu wa nchi. Alikufa akiwa na ukoma, lakini kwa nini unajua? Kwa sababu yeye hakujua ile haki ya kikuhani haikuwa ni haki yake, ilikuwa ni haki ya makuhani. Lakini yeye akawa anataka na hiyo naye, au ufalme na hiyo ambayo sio ya kwake, vyote. Biblia inasema katika Israeli wakati ule mtu akipata ukoma basi hataki kukaa na watu, Ndio maana wale wenye ukoma waliokwenda kuokota chakula kwa Washami walikuwa nje kule, wametengwa kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mfalme amekuwa na ukoma, hawezi tena kukaa ikulu, hawezi kukaa tena kwa. Lakini kwa nini unajua? Ni kwa sababu yeye alitaka haki ambayo si haki yake. Haleluya. Kanuni ya pili, hakikisha adui anamuona Mungu wako kama mtetezi wako, na hakikisha anadhihirika machoni pa adui zako. Kwa nini wakati mwingine shetani anashikilia haki zetu? Shetani hamuoni Mungu wetu kwenye maisha yetu. Hamuoni. Mtu wa Mungu. Shetani anakuwa na ujasiri kwa sababu tunatamka Mungu, tunasema tuna Mungu, lakini shetani akitafuta kumuona huyo Mungu wetu afanye nini? Hamuoni. Sasa na unajua, ili shetani aweze kuachia haki ya mtu, lazima shetani awe ameona Mungu ndani ya yule mtu, amemuona Mungu kwenye maisha ya yule mtu, ameona udhihirisho wa Mungu, kwa sababu shetani haogopi mtu. Anachoogopa ni Mungu peke yake. Haogopi mwanadamu yoyote. Sikiliza nikwambie, hata Yesu alipokuwa katika mwili, shetani alikwenda, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu. Si unakumbuka? Akiwa katika nini? Katika mwili. Sasa ngoja nikwambie kitu hiki. Hakikisha adui aliyeshikilia haki zako anamuona Mungu wako kwenye maisha yako. Sio maigizo. Sio kudhani kwamba una Mungu. No. Hakikisha maisha yako yanamfunua Mungu. Ushuhuda wa nje shetani akiuona huwa anaogopa, hata kama hujasema toka, anaondoka. Ndio maana unajua hata kwenye huduma hizi tunazozifanya unaweza kukuta watu unasumbuka, lakini akienda mtu mwingine akianza tu kufika, huyu naye anakuja, sisi hatumtaki huyu, tunaanza kuondoka. Wanajua. Na mimi na huwa nasema kila siku, tunapookoka hatuwi kwenye dini. Wokovu ni imani hai inayomfunua Mungu waziwazi. Wokovu una ishara. Ndio maana Biblia inasema hivi, na ishara zitaambatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watanena kwa lugha mpya. Wokovu una ishara za nje zinazoonekana, ili shetani adui yetu aweze kuachia haki. Hakikisha anamuona Mungu wako kwenye maisha yako. Ngoja nikupe kitu fulani hapa, utashangaa, alafu baadaye nitakufundisha kitu, nitamaliza. Kitabu cha Luka sura ya 19, kuna habari fulani hapa. Luka 19 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake. Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, yani mtu wa TRA ingekuwa ni Tanzania. Huyu alikuwa akitafuta kumuona Yesu ni mtu wa namna gani? Alikuwa anatafuta sana kumuona Yesu. Ni mtu wa namna gani? Asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo, lakini ni mkubwa. Huko TRA ni mkubwa sana, lakini ni mfupi. Akatangulia mbio akapanda juu ya mkuyu apate kumuona. Kwetu sisi kule bara tunaimbaga wimbo mzuri sana wao. Nikiwaimbia hamtaelewa, lakini tunaoimbaga. Tunajifunza kwamba ukitaka Mungu akuinue, shuka kwenye mkuyu. Usikae juu ya mkuyu. Ukishuka kwenye mkuyu ndipo utakapokutana na Yesu. Ukikaa kwenye mkuyu, Yesu atapita chini ya shina la mkuyu. Mungu anahitaji unyenyekevu. Biblia inasema hivi, huyu mtu alipanda kwenye mkuyu apate kumuona, kwa kuwa atakuja kuipitia njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale alitazama juu. Yesu hafungwi na kuwa juu au chini, anakuona tu. Alipofika pale akajua kuna mtu huko. Akasimama, akatazama juu. Akamwambia Zakayo, hebu ona, hawajawahi kukutana hata siku moja, kila namjua na jina. Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Akafanya haraka akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walinungunika wote wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Maana yake unajua kuna watu walikuwa wamewadhulumu, alikuwa amewaongezea kodi imekuwa kubwa zaidi, unajua alikuwa amefanya vitu vingine vingi. Sasa unaingia kwa huyu naye Yesu, unaingia kwa huyu. Hawakujua Zakayo akimuona Yesu atawarudishia haki zao. Wao walianza kunungunika kwa sababu ya mambo aliyokuwa amewafanyia. Zakayo akasimama akamwambia, Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini. Sasa wale walikuwa wanungunika wewe na dhambi na nini, maskini wanapewa sasa. Tuone watakataa pesa za mwenye dhambi, tuone. Haya. Na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara nne. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Naomba niishie hapo. Lakini sasa nataka kufundisha nini hapa? Unaona wale watu ambao walikuwa wamenyanyasika na huyu mtu kabla huyu mtu hajakutana na Yesu. Biblia inasema alikuwa anatamani amuone Yesu kwa muda mrefu. Sasa unajua kabla hajamuona Yesu alikaa na vitu vya wale watu na dhuluma za watu. Anaingia nyumbani kwa Zakayo, sema anakwenda kwa mtu mwenye dhuluma, aliyetunyanyasa, aliyetufanyia mambo mabaya, mwenye dhambi, anakwendaje huko? Lakini ngoja nikuambie, kumbe ilikuwa ndiyo njia Zakayo amuone Yesu alafu arudishe haki za watu alizokuwa amewanyang'anya. Hakikisha adui anamuona Mungu wako kwenye maisha yako. Ukitaka kurudishiwa haki zako, tafuta sana kumfunua Mungu kwenye maisha yako. Mungu adhihirike kwenye maisha yako. Mungu aonekane kupitia maisha yako. Watu wengine wamuone Mungu kupitia maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaona hapa sasa hakuna aliyekuja kudai kwamba huyu mimi alinichukulia kitu fulani, huyu mimi alinizidishia hiki, sijui huyu mimi alifanya hiki, alinilipisha sijui nini. Hakuna aliyesema hivyo. Lakini Zakayo alipomuona Yesu ameingia mpaka nyumbani kwake, akaona hapana, hapana, na haki za watu nafanya nini? Nawarudishia maskini na wapa. Si kanuni ya kurudishiwa haki zako. Hakikisha maadui zako wanamuona Mungu kwenye maisha yako. Naomba leo niishie hapa. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Haleluya. Tutakuja kuendelea wiki ijayo, tutamaliza. Lakini pia tutakuwa sasa na madai ya kurudishiwa hizo haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakuja kukuelekeza, tutakuja kufanya maombi sasa ya kudai. Tutakwenda kudai. Haleluya. Mungu ameleta ujumbe huu mwanzo wa mwaka 2026 kwa sababu anajua kuna haki zetu ambazo Ibilisi amezishikilia hataki kuachia. Na hakuna mtu anaweza kukurudishia bila kudai. Ni lazima tudai. Haleluya. Hebu twende mbele za Mungu, tumwabudu Mungu. Tengeneza mazingira kwamba Mungu, hakika kuna dhuluma nimedhulumiwa. Maisha haya yanayoishi na haya yanayopitia sikustahili. Nikiziangalia ahadi zako ambazo Bwana umesema na mimi kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, sistahili maisha haya, sistahili hali hii, hii si ya kwangu. Mwambie Mungu kwa neno hili Ujumbe huu ambao umekuja kwa wakati huu, huu ujumbe ni kwa ajili yangu. Mwambie Mungu, naomba sasa mtengenezee mazingira, na kama kuna mahali ambapo njia zangu zinaleta sikitiko kwako, ni rehemu, nisamehe. Alafu wiki ijayo tunakuja kudai. Karibu Praise and Worship.
Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Tazama,
Nyosha mikono yako juu. Asante Roho Mtakatifu. Umewahi kujiuliza kwa nini unaishi hivyo? Umefikiri mara ngapi kwamba je, kwani maisha haya ndiyo Mungu anayoniwazia mimi? Unafikiri ni sawasawa na makusudi ya Mungu hayo unayoyaishi na maisha unayopitia? Hapana. Ziko haki ambazo Ibilisi amezishikilia kazificha. Wakati mwingine kuna mambo ambayo shetani kaficha paka kwenye akili zako, huwezi hata kuyaomba, huwa hayaji kwenye fikra zako kuomba, lakini ni haki yako, ni haki yako. Je, umewahi kufikiri wakati mwingine kwamba mbona ninaomba sana juu ya jambo hili na ninatoa sadaka zangu, hili jambo mbona bado liko pale pale? Aidha huwa unajiuliza kwamba labda una dhambi fulani au huna haki na hicho. Hapana. Yuko adui ambaye anahitaji azione nguvu za ufahamu wako, ndipo hiyo siku atakuja kuachia haki zako. Vilivyofichwa kwenye akili ya mwanadamu haviwezi kushikwa na mikono ya mwanadamu. Mpaka akili iviachie ndipo vitakapokwenda kwenye mikono ya mwanadamu. Anza kumwambia Mungu, aponye hata ufahamu wangu.
Ukielewa kwamba wewe ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme mbele za Mungu, maombi yako yatakuwa na masafa marefu, hutaishia kwenye ukingo mfinyu huo unaofikia. Ni kwa sababu tu adui ameficha vitu vyako kwenye ufahamu wako mwenyewe. Nimewahi kuwafundisha nikasema hivi, moja ya mlango wa mafanikio ni akili. Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Nyosha mikono yako juu. Adui, umeficha haki za mtu huyu muda mrefu. Zingine ulizizuia toka akiwa tumboni kwa mama yake. Kama siku ile alivyozaliwa, na leo kwenye ulimwengu wa roho namtoa kwenye tumbo lililofichwa haki zake, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kifungo ulichomfunga akiwa tumboni kwa mama yake ninakikata leo, nafungua kwa jina la Yesu wa Nazareti. Ulimjua kwamba atakuja kumjua Mungu, ndio maana uliwahi kufanya hayo. Karabo seke raba shantara karabo sekes rika tarabase. Adui, huna haki tena, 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 huna haki tena. Mungu ndiye anayemhesabia haki huyu mtu. Risa karaba sekes. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninafunua kila siri ya mahali ulipoficha haki zake. Hutazificha tena, hutazificha tena, hutazificha tena. Hutaificha afya yake, hutaficha kazi za mikono yake, hutaficha haki zake ambazo Bwana alimwahidi. Karabo sekesa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sema, ee Yesu, wewe ni Mungu wangu na wewe ndiye mtenda haki, unayehukumu kwa haki, unayeweza kunirudishia haki zangu toka kwenye mikono ya adui. Ninaomba rehema, e Bwana, mahali popote na jambo lolote lililonitenga na upendo wako, nisamehe e Bwana. Nimeyaona majira haya na nyakati hizi ni nyakati za kurudishiwa haki zangu toka kwenye mikono ya adui yangu, katika jina la Yesu. Sikia e adui, ulinyang'anya haki zangu, ukashikilia haki zangu, hata kama kulikuwa na agano ambalo limesimama kati yangu na wewe, ijulikane leo kwa neno hili ninavunja hilo agano kwa damu ya Yesu Kristo. Huna haki juu ya haki zangu. Kuanzia sasa mikono yako haitakuwa na nguvu ya kushikilia haki zangu, na mahali popote ulipofungia haki zangu, malango yake yatakuwa wazi, hutayafunga tena kwa jina la Yesu Kristo. Amen.